Wetu kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia, kama twalitambua hili, na ndio maana nikasema tushafanya mengi, lakini lazima tuje hapa tukutane na walimu ambao ndio walezi wetu kwa jumla, ili tupate mawili matatu tujue tunafanyaje, mradi swala la elimu tuhakikishe limekwenda mbele. Lakini kumbuka kwamba tangia siku tuliobahatika kupata nafasi au hizi nafasi, awe mwakilishi, awe diwani, awe mbunge, nakumbuka kama taasisi elimu tunaipa uso sana, kwa sababu ilikuwa iko nyuma vibaya sana, na nyote mtakuwa ni mashuhuda kama mbunge wenu hapa kwa kupitia mfuko na yeye binafsi kashakuja sana, ingawa hajafanya kikao, lakini kashakuja sana, kwa maana akuja ili kwa kuhakikisha mambo yetu yamekaa vizuri, hasa kwa upande wa majengo na mambo mengine. Naomba hilo likumbukwe hivyo, awe mbunge awe mwakilishi, sote tushakuja kiujumla kwa nguvu zetu, kama ndio anavyosema hapa. Kumbe ana utaratibu wake mwenyewe alijiwekea kama jambo limu moja moja kutokana na ubwavu ulivyo, lakini ifike haba na haba hujaza kibaba, bila shaka. Sasa yale yote Mwalimu Makame hapo ulisema ya ushauri tushachukua, inshallah tutashaurika mimi na wenzangu kwa ujumla, lakini yale ya kuchukua fatwa, juhudi zetu inshallah zitaonekana, ingawa zinaonekana, lakini tutazizidisha zaidi ili zionekane. Lakini kama ulivyotangulia kusema, bila mashirikiano ya pamoja hatuendi. La kwanza nitakalo ahadi kwenu mbele yenu hapa na shahidi wetu Mungu wetu ni kuhakikisha tumefanya mikutano pamoja na jamii yetu, ili hizi changamoto za utoro tutakaa na wazazi pamoja na walezi, ili tuziongelee kwa pamoja, kwa sababu ni jambo sugu. Bila elimu hakuna chochote jamani, na kweli kiutu nyuma sana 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 sana. Ili nategemea inshallah tutajitahidi tutakaa pamoja na wazazi, hiki kiko katika kikao ambacho tutafanya pamoja na wale maimamu zetu pamoja na walimu wa madrasa. Tutapitia fursa hiyo hiyo, tutaenda wazazi inshallah tueleweshane, na tutakapokaa kule na wale walimu wa madrasa ndio kabisa hapo kwa wanakaa na watoto zaidi, pia tutalisemea hili ili tusaidiane kwa hali zote, kwa sababu elimu, kuna elimu dunia wal akhira. Sasa ukisema wewe utakapiga akhira tu dunia huitaki, ni mtihani, na Uislamu haujazuia mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba lichukuliwe hivyo. Hilo nimelijibu kwa upana wake jamani, kutokana na muda. Yote yanayohusiana na utoro na nini, inshallah tutajitahidi tutalisemea huko kwa pamoja. Swali hilo inshallah tutalikabili kwa njia hiyo, ama tutashirikiana na wenzangu ili tulikabili na tutafute njia mbadala tuhakikishe ama umepungua utoro ama umemalizika kabisa inshallah, lakini ni juhudi ya kushirikiana sote kwa pamoja.
Sisi wa sekondari tukishirikiana na wewe, basi tuna mabanda yale kule, kuna msingi ule kule ambao tushaupiga, lakini bado tuko chini. Kwa hivyo kupitia mifuko ya halmashauri, Mheshimiwa Diwani, kupitia mifuko ya Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Mwakilishi, tunaomba kwamba tuendeleze lile jengo ili kumaliza, ili itakapofika hapo basi 2024 basi hii skuli hii basi tuiachie moja kwa moja msingi ili isiwe kuweko kule. Vile vile tuanzishe foundation za chumba cha hall. Hall nini hall? Kwa hivyo ambao kwamba ile eneo ni kubwa na hiyo hali linaruhusu kufanya hivyo. Na la mwisho ni swala la vijana wetu ambao kwamba wamo katika kambi. Hizi kambi wenzetu msingi wamejitahidi alhamdulillah, ingawaje wametoa changamoto zao kwamba wazazi hawana mashirikiano. Hiyo ni kweli, kwa sababu hata sisi sekondari tumezidi, wao hawapi mashirikiano, lakini sisi tumezidi.
Angalau tupate hizi elimu za kufanya mitihani ya majaribio. Ilikuwa tuna changamoto hatujui tufanyeje sisi sasa. Kwa hivyo ni ombi na kuomba wiki hizi mbili hizi mtuletee hizo elimu, mimi na hilo tu.
Wiki tuliomaliza ile juzi Jumatatu, leo ni Ijumaa. Kwa vile hili liliguswa na huyu mmoja katika walimu sie. Kwa hivyo hilo tuliuliziwa hivyo kwamba hawapo hao, tukisema wapo. Kwa hivyo mheshimiwa, hili twakuomba hasa hasa, Mwalimu Makame kasema kwamba sadaka ianze nyumbani, lakini hasa hasa ianze nyumbani kule msingi, kwa sababu hawa sekondari kidogo wajishikashika, lakini sie msingi tutaabani sana.
Utoro uko wa namna nyingi. Kuna Shule, lakini pia kuna utoro wa watoto ambao kwamba wanakuja shule lakini wanabaki wapi? Vichakani. Sasa tunaomba kama itawezekana, ili kuweza kuwadhibiti wanafunzi wetu wale ambao kwa wanakuja shule na kubakia vichakani, tufanyiwe utaratibu wa miundo mbinu.
Yatoke kwenye mashine kama vile ambavyo kwamba anatakiwa mtoto aone uhalisia wa lile jambo lenyewe. Kama rangi ni ya kijani, basi ije vile vile kijani, ni blue iwe ije vile vile. Kwa hivyo hiyo mashine tunakuwa hatuna sisi. Kwa hiyo tunaomba kwamba ikiwezekana, mheshimiwa, hiyo color printer basi hata kama ni ndogo tufanyiwe maarifa, tupatiwe hapa shuleni kwa lengo la kufanyaje, la kuongeza ufanisi katika taaluma.